Nitafanya nini ili niamini kwamba mimi nimefikia level kuu zaidi ya mafanikio? Pale ambapo hutotaka ruhusa. Level kuu zaidi ya mafanikio ni mahali ambapo utafika wewe huhitaji ruhusa. Maana yake nini? Katika level kuu kabisa utakayofika ambayo hutahitaji ruhusa ni level ya kusema kwamba nataka kutoka, huhitaji ruhusa ya mtu, na nataka kukaa, huhitaji ruhusa, na nataka kufungua biashara, huhitaji ruhusa. Hii ndo level kuu ya mafanikio. Lakini pia utakapoamua kufurahi, hutahitaji ruhusa ya kufurahi. Ruhusa yako itakuja tu ni furahi kwa kiasi gani. Watu wote hawaamini kwamba level kuu ya mafanikio ni kutotaka ruhusa. Ukiamua kucheka ucheke, ukiamua kulia ulie, ukitaka kusafiri usafiri. Hii ndio level kuu ya mafanikio. Lakini watu wanahusisha mafanikio gari, nyumba, fedha. Fedha ni za watu na nawaweza wakaamua tu wasikupe, na huna kitu utakachowafanya. Lakini fikra, nafsi ni vyako wewe, ambavyo si binadamu yoyote katika dunia hii anaweza kuchukua fikra zako kutoka kwako, nafsi yako kutoka kwako, furaha yako kutoka kwako, utulivu wako kutoka kwako. Ni wewe mwenyewe utaamua, leo nimpe utulivu huyu ama nisimpe, nimpe furaha ama nisimpe, niruhusu aharibu furaha yangu ama nisimruhusu, niruhusu adetermine nitacheka saa ngapi ama nisimruhusu. Kwa kila kitu kitaanza kwako na kinaa yako itaanza kwako. Lakini tuwafanye nini basi watu ambao hawakinai? Tuwafanye nini? Sisi kama mimi kama mwanasaikolojia naamini kwamba ili wewe uweze kukinai lazima ujue una nini. Kabla hujaanza kumlaumu Mwenyezi Mungu au kulaumu watu wako, serikali, kwa nini hawakufanyii hisani au hawakufanyii wema, jiulize wewe umejifanyia wema mara ngapi katika hiyo wiki? Ulitakiwa usile hovyo. Je, umekula hovyo mara ngapi? Ulitakiwa usiengage katika tabia ambazo zitakuumiza mwili wako. Je, umefanya mara ngapi? Usinywe sumu, umekunywa sumu mara ngapi? Usiongee sumu, umeongea sumu mara ngapi? Usisifikiri sumu katika kichwa chako, umefikiri sumu mara ngapi? Sasa kama wewe umefanya sumu wiki hii nzima, kwa nini unamlaumu mtu kukufanyia sumu? Na kama wewe umeshindwa kuona mustakabali wa maisha yako kwamba unaamuliwa na wewe, kwa nini unataka watu wengine waamue mustakabali wako? Waseme kwamba wewe mpaka ikifika tarehe 19 uwe umepata ajira, kama wewe mwenyewe hujaona umuhimu wa wewe kutafuta ajira. Hivi ajira ni lazima upewe ama ajira waweza kuichukua hata wewe mwenyewe? Wangapi wanauza maji? Waliambiwa na nani hapa inabidi muuze maji? Wangapi wanafanya biashara ya winga? Waliambiwa na nani hapa tunahitaji winga? Sasa kama wewe mustakabali wako uko katika mikono yako, waweza kuuamua wewe mwenyewe, kwa nini unataka watu wengine waje kukupa fursa? Kuna stendi nyingi, kuna maduka mengi, kuna miji ya kibiashara mingi, zile ndio fursa. Sasa unataka fursa tukugongee nyumbani kwako, tukwambie okay, amka sasa, chukua fursa hii hapa. Sasa sisi tutaambia wangapi? Kwa sababu watu kama nyinyi mko milioni 20. Tutaanza na nani? Kitambo tumekukuta wewe, utakuwa umepoteza wakati gani? Je, vipi ukisogea mbele wakati sisi tukija kutoa fursa tukukute wewe umesonga mbele, utakuwa umefanya mafanikio kiasi gani? Na huoni ni rahisi watu kukusaidia wakikukuta tayari kwenye mwendo kuliko kukute kwenye shuka? Wewe mwenyewe jifikirie, ikiwa mwanao anakuomba msaada umsaidie, lakini yupo kitandani kalala, anataka umwamshe, umwandalie chai, umuogeshe, kisha umtoe barabarani, umpakie kwenye gari. Lakini kuna yeye mwanao mwingine, yeye yuko barabarani anasubiri gari. Wa mwanzo kumsaidia itakuwa gani? Aliyesubiri barabarani umpakie katika gari. Sasa kama wewe kama mzazi wafahamu hayo, kwa nini wewe mwenyewe huwezi kujitendea mambo hayo? Chukua karatasi yako salama salimini, kaa peke yako na uache unafiki na uache kulaumu watu. Andika makosa uliyofanya kwa wiki na Unaweza kuepuka vipi? Na kama wewe utafuatilia kila wiki kuandika makosa na njia za kuepuka, mwisho wa kukaa kwenye kikao cha walawama itakuwa leo. Mwisho wa kuita watu wabaya itakuwa leo. Mwisho wa kulaumu mtu kwa nini hakufurahishi itakuwa leo. Kwa sababu we mwenyewe hujafanya hekima kwako. Usitegemee mtu mwingine naye atafanya hekima kwako. Kila kitu kinaanza na wewe. Unataka mabadiliko, utabadilika wewe. Unataka heshima, utajiheshimu wewe. Unataka upewe fedha, utatuonyesha wewe, yabidi tumekupa fedha zetu. Hatukupi tu, yabidi umetupa sababu kwa nini tusimpe mtu mwingine tukupe wewe. Lakini yote haya yanaletwa na nini? Kinai. Kinai tabia zako mbaya. Zichoke kiasi kwamba ukiziona unasema, ah, mimi leo mwisho. Na kinai mambo yako mazuri, na ushukuru Mungu kwa mambo mazuri. Na yale mabaya ambayo yametokea kwako pia shukuru Mungu. Na ambayo bado yako njiani yanabidi kutokezea pia usubiri. Usitake kuyaharakisha mambo. Usitake mambo yawe vile unavyotaka. Kwamba mambo yote haya ni kama chumvi kwenye mchuzi, kwa hiyo nikiweka tu kidogo itakuwa ishakoa. Hakuna biashara ya namna hiyo. Hakuna kazi ya namna hiyo. Hakuna kutafuta maisha kwa namna hiyo. Hakuna urafiki wa aina hiyo. Hakuna mapenzi ya namna hiyo. Hakuna tu mtu utakwenda kumwambia nakupenda basi ajitoe muhanga kwako. Lazima ufanye kazi. Na ili akupende lazima wewe umpe sababu akupende. Si kwa uwepo wako tu eti atakupenda. Kiasi gani umejitoa muhanga? Kwa sababu watu wanakutana na watu wengi. Na lazima unionyeshe kwamba mimi nina haki ya kukupenda. Nitengenezee mazingira mimi nione ni muhimu nikupende na sina option zaidi ya kukupenda. Na nitengenezee mazingira mimi niamini kwamba wewe inabidi nikufurahishe na sina jinsi zaidi ya kukufurahisha. Si haki yako kufurahishwa na si haki yako kupendwa. Mapenzi, happiness zote you have to earn it. Na kama huja earn it, usiwa blame watu kwa nini hawakupi. Wangekuweza kukupa kama ungetengeneza mazingira upewe. Na wangeweza kukutengenezea mazingira kama ungekuwa ni mtu tayari kwa ajili ya kureceive. Kwa hiyo wewe katika siku zako zote kaa katika namna ambayo wewe ni mtu atakakupokea. Na ukiwa unapokea tayari ushaandaa kwenye nafsi yako kwamba haya ni yapokeayo yanafaa kuja kwangu. Mimi hasa ndo receiver, kwamba hakuna mtu mwingine wa kupokea. Hii anwani ni ya kwangu. Hawapaswi kukosea anwani, ni lazima wanipe mimi, kwa sababu wasiponipa mimi hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya zaidi yangu mimi. Kwa katika yote haya, tizama na ufikirie kwa makini kwamba kila kitu kitakachotokea katika dunia hii si haki yako. Haki yako tu ni mambo ambayo yameainishwa na serikali, lakini haki yako katika maisha ya kijamii unatakiwa kupata, watu wakupe. Na watu hawakupi tu, watu unatakiwa uwape sababu kwa nini wakupe wewe. Miongoni mwa watu milioni 60 ama 40 ama bilioni 4 katika hii dunia waamue kukupa wewe. Watu wakusikilize, kwa nini wewe? Watu wakupe ajira, kwa nini? Ndio maana naambiwa naenda katika interview, andika application, ingia kwenye mfumo mara kwa mara. Mbona kila siku tunaingia kwenye mfumo? Kwa sababu kitu chochote ulichokipata bila kukifanyia kazi utakichukulia nafuu tu. Utasema nilipewa. Kwa sababu gani? Hukutumia nguvu katika kukipata. Na laiti kama ungekipata kile kitu kwa kutumia nguvu, utakiwekea maanani. Kukiharibu, utasikia ubaya, kwa nini umekiharibu? Ndio maana nakwambia hata mapenzi, watu wanahangaika na mapenzi, watu wanapelekeshwa na mapenzi, lakini mapenzi ni kuyatafuta. Mapenzi ni kuyafungulia mlango ya kufuate. Na mapenzi ni kazi na ni investment. Mapenzi yoyote unayoyapata bila kuwekeza, nyewe wenyewe ni mashahidi, unachukulia rahisi tu. Unasema hakuna jinsi isipokuwa kuwa na mimi tu. Lakini vipi kuhusu watu wale ambao uliwapa kazi wakufanyie kazi ndio wayapate mapenzi yako? Wanaheshima na wewe, wanakuthamini. Lakini watu wote ambao walikuchukua kirahisi wamekupoteza kirahisi, na wewe pia umewapoteza kirahisi. Lakini watu wale ambao ulitumia nguvu kuwapata ni ngumu kuwapoteza, utatumia nguvu nyingi kuwapoteza. Ndio hichi sasa ninachotaka mimi pamoja na wengine wote wenzangu tujifunze na tujue Nguvu iliyopo katika ndani kwetu na ni nguvu iliyopo katika kinai. Na jinsi gani tutakipata kinai? Kinai tutaipata kwa kuamini kwamba yote yanatoka kwetu na yote ni kwa sababu yetu na yote ni mazingira tutayatengeneza sisi. Asante.